Mpenzi mtazamaji, karibu tena siku hii ya leo katika mtiririko wetu wa kukutana kupitia channel hii ili kujifunza. Leo nataka nikushirikishe jambo linaloitwa mtego. Maisha yetu yamejaa na kuzungukwa na kitu kinachoitwa mtego. Mara nyingine watu wanaotuzunguka, mara nyingine mfumo wa maisha tulio nao, na mara nyingine mazingira tunayoyaishi yanaweza kuwa mtego. Na uzuri, maandiko matakatifu yamezungumza juu ya mtego, kama vile Ayubu sura ya 18 mstari wa 10 kwamba ametegewa tanzi chini na amewekewa mtego njiani. Ametegewa tanzi chini, amewekewa mtego njiani. Anayeweka tanzi nia ni kukunasa, anayeweka mtego nia unanasa, ili aweze kufanikiwa katika yale ambayo ameyakusudia. Ni vipi mtu unaweza ukajikuta kwamba umenaswa katika mtego wa mwindaji, kama ambavyo Biblia inaonyesha kwamba kuna mtego wa mwindaji? Moja ni pale unapokuwa unaingia agano au fungamano kama hauna roho ya ufahamu na hilo fungamano. Yaani unapatana jambo na mtu, unapatana jambo na watu, na hauko na uelewa wa kutosha wa madhara au faida ya jambo hilo, huo unaweza kuwa ni mtego utakao kuletea madhara. Kitabu cha Kutoka sura ya 34 mstari wa 12 unaonya kwamba usijiingize katika agano lolote au fungamano lolote na mtu au watu wawao wowote kama haujawa na hakika na ufahamu juu ya agano hilo. Kwa hiyo mtu yeyote anaingia katika agano au fungamano kwa mambo ambayo hakuwa na ufahamu nayo, jambo hilo ni mtego. Joshua na wana wa Israeli waliingia makubaliano na agano na Wagibeoni, wakawarubuni, wakawaragai, wakaja wakiwa wamevaa nguo zilizochakaa, wakaja wakiwa wamevaa viatu vilivyochakaa, wakaja wakiwa na viliba vikuukuu na ugali ambao umekuwa katika namna ya kuharibika. Nao wakawaambia, sisi ni ndugu zenu tuliotokea mbali, tumekuja ili kufanya patano nanyi kwa sababu tumesikia vile mlivyopambana, tumesikia namna ambavyo Mungu amekuwa akiwasaidia, nasi kama ndugu zenu tumekuja ili kushirikiana nanyi katika vita na mapito mnayoyapitia. Joshua akaingia agano nao, naye hakujua ya kwamba watu hawa walimragai. Bwana na akupe neema majira yoyote, wakati wowote, roho ya uragai isipewe nafasi juu yako, na agano lolote ambalo hauko na ufahamu nalo usiingie kabisa katika maisha yako. Jambo la pili, nini kinachoweza kukuingiza wewe katika maagano? Ni kumwacha adui ambaye alipaswa auawe au aangamizwe. Ikitokea unafanya vita, ikitokea kuna adui aliyeinuka kupambana nawe na sauti ya Mungu ikakwambia adui huyu ni lazima auawe, hakikisha adui huyo anauawa. Kumwacha adui ambaye ni kitisho chako ni kuifanya familia, ni kuyafanya maisha yako yaendelee kuwa maisha ya mateso, maisha ya mahangaiko, Kwa sababu gani? Kwamba unapomwacha adui aliyepaswa kuangamizwa, unafanya jambo hilo kuwa mtego, kwa sababu mateso yataendelea kuiandama familia yako. Sauli aliagizwa na Bwana aende awaue Amaleki na auwe kila kitu chao, wala pasisalie yeyote. Lakini Sauli mfalme, kwa sababu anazozijua yeye mwenyewe, aliamua kumhifadhi salama mfalme Agagi, akaamua kuchukua baadhi ya mifugo ambayo amechagua ikiwa imenona, akarudi nayo katika Israeli. Jambo hili likawa chukizo kwa Bwana, lakini ukiacha kuwa chukizo, jambo hili likafanya taifa la Israeli waendelee kuwa na uadui na Waamaleki, kwa sababu Agagi aliyesalia wakaendelea kuzaliana. Kwa hiyo watu hawa wakadumu kuwa maadui wa taifa la Israeli. Wakati wowote ukiwa na adui anayepaswa kuangamizwa, hakikisha ya kwamba vita hiyo unaikamilisha kwa kumwangamiza adui huyo, ili wewe mwenyewe, familia yako na yale yote uliyo nayo muendelee kuwa katika hali ya salama. Jambo la tatu ni nini inachoweza kuwa mtego katika maisha yako? Ni ile hali ya kurudi nyuma maisha yako kiroho, au kuishi kama wanavyoishi watu wasiomjua Mungu. Kurudi nyuma. Mara zote unaporudi nyuma kiroho, mara zote unaposhirikiana na watu ambao hawako na mahusiano mazuri na Mungu, jambo hilo kwako wewe litakuwa ni mtego na kamwe haipaswi kuwa hivyo. Biblia inatuonyesha hivyo ya kwamba mara zote hakuna ushirika kati ya walio wa Mungu na wale walio wa Shetani. Hakuna ushirika kati ya wale ambao wameweka maisha yao mikononi mwa Mungu, wamechagua Mungu kuwa tumaini lao, kuwa nguvu zao, kuwa jawabu lao la karibu. Watu hawa wakishirikiana na waovu, maana yake maisha yao yatakuwa ni chukizo kwa Bwana. Kwa hiyo wakati wowote jihadhari na aina ya watu ambao maisha yao hayampendezi Mungu. Jihadhari na aina ya watu ambao mara zote wanayoyawaza mioyoni mwao ni machukizo mbele za Bwana. Bwana akupatie neema uondoke katika mtego huu wa kurudi nyuma maisha yako kiroho na kuanza kushirikiana na watu ambao mbingu zimewakataa watu hao. Bwana na akupatie neema ili uondoke katika mtego huu. Hii ni imani yangu ya kwamba unapoelewa ya kwamba maisha yako yanapoenda katika njia hizi, hayo yenyewe yanatosha kuwa mtego. Jawabu ni nini? Ni kuondoka katika kila namna ya mtego huo, kama ilivyoandikwa, Bwana anao uwezo wa kuvunja mtego ule. Zaburi, maandiko yanaonyesha kwamba mtego umevunjika nasi tumeokolewa. Bwana akupe neema ya kukutetea na kukupigania, maisha yako yaondoke mahala pa mtego, katika jina la Yesu Kristo, amen.